Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Abiria wanaokwenda mkoani Tanga katika kituo cha mabasi cha mikoani cha Ubungo leo wamelazimika kulipa nauli ya shilingi 16,000 hadi 20,000 kwa mtu mmoja badala ya shilingi 13,000, hali iliyosababishwa na shida ya usafiri iliyokuwepo kituoni hapo kwa siku ya leo. Aidha, Kurasa imeshuhudia mabasi ya daladala yakibeba abiria wa Tanga, huku wale wanaokwenda mkoani Morogoro wakionekana kupanda mabasi kwa mtindo wa kupanga foleni, jambo ambalo si la kawaida, ingawaje imeelezwa ni kutokana na watu wengi kusafiri kwenda kula sikukuu ya Idi nyumbani kwao.
Mabasi hamna, lakini sasa hapa tunachajiwa 20,000, lakini kwenye tiketi tunaandikiwa 13,000. Anasema kwa ajili ya Sumatra. Kwa hiyo Sumatra nyie mkiona 13 poa, lakini sisi tumetoa 20,000.
Kwa kweli leo shida ya usafiri tunalalamika kwa sababu wanatufanyia bei sizo za kawaida ya siku zote. Siku zote tunaendaga kwa 13,000 mpaka 14,000. Tunashangaa leo tunaambiwa 16,000 mpaka 20,000. Tatizo ni nini? Ukiwauliza wanakuambia eti tatizo ya AC. Haijalishi AC ni pendekezo lake, kwani tulimwambia tuwekee AC?
Usafiri wa shida sana kwa kweli, usafiri wa shida, magari hamna, wanalangua luxury Simba mtoto naambiwa 20,000, hapa yenyewe tumepanda 16,000.
Na kwa kawaida huwa ni shilingi ngapi?
Kawaida unapandaga 13,000. La leo 13,000 si watu wa kawaida, na luxury 16,000, kama Ratco ile pale 16,000 ndio bei yake. Sasa na mimi watoto wanaanza shule Jumatatu, inabidi niwafuate leo, siwezi nikawaacha. Kwa hiyo inabidi nilipe 16,000.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nyama katika eneo la mabucha ya nyama la Namanga na Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamelalamikia hali ya biashara kuwa mbaya licha ya sikukuu ya Idi el-Fitri kutokana na kukosa wateja, huku bei ya nyama kwa kilo ikiuzwa 8,000 hadi 10,000. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema walinunua nyama nyingi na kuzihifadhi kwenye friji wakitegemea kwamba siku ya sikukuu watapata wateja wengi, lakini hali imekuwa ni tofauti, jambo ambalo wamesema ni hasara katika biashara yao.
Hali ya kibiashara iko kiwastani tu, sio nzuri sana wala sio mbaya sana, lakini nyama ng'ombe wenyewe kwa ujumla wamepanda, kwa hiyo na nyama iko juu.
Na kwa kawaida mnauza shilingi ngapi?
Kawaida nauza 7,000 mpaka 8,000.
Ni bei ya siku zote au ni leo sikukuu?
Bei ya siku leo imekwenda kwenye shilingi 8,000 mpaka 9,000.
Watu naona hela yezee hamna, inakuwaga imechangamka sana miaka yote, lakini mwaka huu Idi imepooza sana.
Mfano, jana tumenunua bei ng'ombe ya gari sana, tukitegemea kwamba zitalala, kesho kutwa yake tunakuwa kwenye Idi. Kwa hiyo kidogo kuna uzito wa biashara na tumekula hasara. Biashara sio nzuri kwa kweli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia siku ya Idi el-Fitri hii leo, soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam limeonekana kuwa na samaki wachache pamoja na idadi ndogo ya watu, hali iliyoelezwa kwamba ni kutokana na wavuvi wengi kutovua samaki kwa leo na kwenda kusherehekea sikukuu ya Idi. Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wa samaki walioongea na Kurasa wamesema samaki wamekuwa adimu kutokana na upepo mkali katika maeneo ya bahari na hivyo kusababisha wavuvi kuvua samaki kwa shida.
Kwa siku leo kidogo imekuwa samaki kidogo kidogo kutokana na sikukuu, wavuvi wajaenda baharini wengi wanafurahi sikukuu yao.
Sasa hali ya upepo nayo baharini mnaizungumziaje?
Upepo na matatizo kutokana na ukiwa upepo mwingi samaki wenyewe inakuwa hamna.
Kwa kweli kutokana na sikukuu jinsi ilivyo, wavuvi wengi sio wameenda kula sikukuu sasa. Kwa hiyo kidogo samaki wamekuwa adimu.
Upatikanaji wa samaki, samaki wanapatikana kama kawaida, kwamba wapo na hamna, lakini kiufupi ni samaki wapo, kwa sababu wavuvi wanapokwenda baharini wanavua.
Swala la upepo likoje baharini?
Upepo upo, lakini sio wa kutishia sana kwamba labda baharini kuna upepo, sio kihivyo. Upo upepo wa kawaida kwa sababu ya baridi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.